Kwamba hata wa Algeria wanajua kwamba Dar es Salaam Young Africans ni timu nzuri, kwa sababu mara ya mwisho katika uwanja ule walitolewa kikanuni na ushindi Dhidi ya USM Alger.
Walishinda dhidi ya USM Alger.
Kwa hivyo wanajua kabisa kwamba watakwenda kuonyesha upinzani mkubwa na mpira mzuri kabisa dhidi ya MC Alger. Ni rahisi hivyo kwenye uwanja wa nyumbani, mtu akiwa nyumbani kwake uende ukadominate na kupata matokeo, japo tumeona Al Hilal amefanya hivi, inawezekana, japo ni ngumu sana kwa Waarabu.
Kwa Young Africa mimi sina doubt nao kwa sababu hawajaanza kufanya dhidi ya USM Alger. Tunaona kwenye mechi zao za kimataifa ugenini wanapata pointi nyingi kuliko wakija nyumbani, na mchezo wa leo tukiutazamia wanapata advantage ya kutokuwa na mashabiki. Walishinda dhidi ya USM Alger pale nyumbani. Jana nilikuwa naona msemaji wa Young Africa Alikamwe akasema tuliweza kushinda tukiwa na mabomu. Alikuwa anaongelea ushabiki wa Waarabu, tunajua wanaposhabikia wanawasha fireworks nini vile. Kama tuliweza kushinda tukiwa na ile atmosphere ya mashabiki vile, why not kesho tusishinde? Wakati tutakuwa tunahesabiana, tunaangaliana, tuko watu 10 tu, mmoja hapa, mwingine kaskazini, mwingine mashariki. Kwa hiyo cha kwanza wao ile ni advantage kwao, though hata kama mashabiki wangekuwepo, mimi naamini spirit waliokuwa nao kwa sasa hivi kutokana na matokeo waliopata nyuma, all in all wanaenda kupambana sana siku ya leo, tunaamini though Utakuwa ni mgumu kwa sababu tunamwangalia pia Alger naye katoka kushinda, ametoka kushinda kudraw na ametoka kusare ya bila kufungana tena akiwa ugenini, akiwa kwenye ardhi ya TP Mazembe.
Mchezo utakuwa ni mgumu sana. Ametoka kusare na TP Mazembe. Tena akiwa ugenini.
TP Mazembe wabovu sana.
Hapana, huwezi kusema mbovu wakati ameweza kufika hatua ya makundi.
Hapana. TP Mazembe msimu jana walifika hatua za juu kabisa ambazo hakuna timu imefika katika hizi timu zote ambazo zipo kwenye grupu lake.
Kwa hiyo ukimwangalia Alger ametoka ni kupoteza, kavuna tu alama moja dhidi ya TP Mazembe. Young Africa ametoka kupoteza kwa kipigo cha mabao 2 ukiwa nyumbani. Kwa hiyo kila mtu anashuka kwenye mchezo wa leo akiwa focus yake ni kupata point.